Sana sana Mr. Speaker, kunipea hii wakati. Nimeona mada zenye ziko hapa ni mada zenye ziko serious. Kitu ya kwanza Mr. Speaker, mimi kama Kamau wa Kisumu niko opposition. So nikiongea naongea kwa opposition. Sitaongelea government. Wo. Siwezi ongelea government na mimi mwenyewe sina kazi. Na wewe mwenyewe uko hapa huna kazi. Tuletea government kufanya nini hapa? Ungekuwa na kazi sasa ungeshika kiuno hapa. Sasa ungekuja kufanya nini Jacaranda kama uko na kazi? Na acha nikutetee. Na wewe upige makofi hapo penye umesimama, sawa?
Amekaa hapa kwa gunia.
So Mr. Speaker, leo hii kijana yetu Rigathi Gachagua ambaye anaogopa kwa opposition na William Samoei Ruto, kiongozi supavu ambaye anasema 2027 vita itakuwa na hizi shikwa, anaogopwa. Badala ya Ruto kushika Gachagua ambaye amesema kile anasema, anang'ang'ana vijana wadogo wa kina George Natembeya. Kama yeye ni mwanaume si aende kiongozi mwenye anaongea. Mbona ushike watoto na unajua mwenyewe mwenye anafanya kitu? Ndio maana tunasema opposition tuko strong na William Samoei Ruto ameogopa Rigathi Gachagua. Juu anamjua. Kama yeye ni mwanaume aende amshike. Leo hii tumetetemeka, kutete wajengo yani. Oh, kutetemesha. Leo hii tumetetemesha Kakamega. Na mmeona niliwaambia sasa hii watu wa Western wako very organized. Jinsi ambao wamereceive hiyo chama ya DCP, kama ni 207 ulikuwa unadhani Raila ndiye ako Western. Kila mtu alikuwa kwa barabara anashangilia. Must go, must go, must go. Hakuna hata mtu mmoja ameshikwa. Anajua hiyo chama. Hawezi shika mtu wa hiyo chama. Maybe akuze hizi ndogo ndogo za kitambo zile za Western. Lakini Mr. Speaker, mimi nakwambia, wewe ambao unakuja kutetea Ruto hapa, ati mimi ni mtu wa Nyanza tu, tumepewa mtu wa stima energy na kwenu haina stima. Kwenu nyumbani hauna stima na unaletea hapa. Sasa hivi tuko na stima kwetu.
Kamau tingeni dhaone gaji.
Hauna stima kweli?
Unaletea mwananchi,
Kuna swali pale. Engineer, kuna swali.
Unatetea mwananchi mnalala na pesa na unafungiwa nyumba Nairobi. Alisisi tunalala na pesa Homa Bay.
Wewe kama kuna swali pale.
Unajua Mr. Speaker, umejua mtu akikuja kwa floor waache kumislead sisi. Yes. Because huwezi sema ati stima kwenyu. Mimi wakati nilizaliwa mimi nilipata kama simu iko kwetu. Mimi sijategemea stima ya William Samoei Ruto. Alafu saa hii wakati Raila Amolo Odinga kwa serikali, hii last mile ya stima ambayo ilitolewa Nyanza peke yake, mpaka watu walipiga kelele Kenya hii wakasema Luo Nyanza imechukua pesa mingi, almost 4 counties. Tulipewa almost 7 billion ya last mile ya stima. Sasa hii inafanywa Luo Nyanza. Mnataka maendeleo gani?
Asante, asante Mr. Speaker. Ngoja. Asante,
Order, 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 order.
asante, asante sana Mr. Speaker. Mimi nikisimama kwa bunge la Jacaranda, bunge la Jacaranda si ya Wajaluo. Sitaki nitetee Wajaluo, bunge la Jacaranda si ya Wajaluo. Usiseme tulipewa 4 million juu ni Mjaluo. Jua hao wenye wako hapa wote si Wajaluo. Si mimi natetea Wakenya, wewe ukikuja hapa na kodi kubwa unatetea Wajaluo. Mimi sitetei Wajaluo hapa. So,
Order, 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 order. Order, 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 order. Order, member, order, member.
Hakuna.
Order, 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 member.
Hakuna order.
oh.
Ongelea hapo kwa koti.
Asante Mr.
Order, order, member.
Speaker.
Member ameng'ara vizuri sana na hii koti si kubwa.
Let me withdraw the statement.
Ah, no.
Pole.
Ana withdraw.
Koti si yako.
Pole, nime withdraw your statement. Na withdraw your statement, member.
Mbunge nasema pole. Pole mbunge, nimesema koti kubwa lakini spika amesema umeifinya inakutosha. So Mr. Speaker, tukiwa hapa tunajielimisha. Kitu inaharibu hii bunge ama kinaharibu wa Kenya. Wewe unataka ukisimama, mimi ni Western, unatetea wa Western. Kama ni bunge ya Western, sasa hii ingekuwa Western. Kama ni bunge ya Nyanza, sasa ingekuwa Nyanza, lakini ni hapa sisi ni kabila moja na sisi ni wananchi moja na sisi ni Wakenya pamoja. So kinaumiza wana youth, inatuumiza sisi wote kama Wakenya.
Wakenya.
So ukikuja kutoa mada yako hapa, kuja utetee wana Kenya. Tuache ukabila. Nasikia?
Malizia swali
Swali ya ukabila.
Mr. Speaker, member amesema na ametaja chama yao, amesema chama yao leo imekuwa nini? Kakamega inaitwa DPP.
ile asikiza tu.
Na sikiza imewekwa masikio ya nini ya umbwa. Nauliza hivi Mr. Speaker. Nauliza hivi. Kama mwenye chama Rigathi Gachagua ndio tumefukuza kwa serikali akisema usiguze mlima. Kwani mlima kuna kabila ingine apart from Kikuyu? Kama kiongozi wao ndio ana support ukabila, mbona sisi Jacaranda tuwe support ukabila? My friend, kama wewe ni Jaluo, tetea Jaluo. Kama wewe ni Mluya, tetea Mluya, tukutane kwa meza. Hiyo ndio siasa.
Hiyo order, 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 order.
Hiyo ndio siasa.
Haina shida Mr. Speaker.
Order, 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 order.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi nataka nimalizie. Huyo mheshimiwa mwenye ameongea anaitwa Tolbaga Nywele Sauce, si ndio? Na mimi namheshimu na tumeheshimiana na yeye. Na kwa serikali, na acha leo niwaambie huyu Tolbaga Nywele Sauce ananiombanga kazi na niko position. Ananipigia simu akiniomba kazi, ukisikia nisaidie.
Amekimbia.